Naitwa Mama Jema Akilimali au wamezoea Gema Akilimali. Ni mwanachama wa mtandao wa jinsia Tanzania, lakini vile vile ni mwanaharakati sana wa masuala ya jinsia na haki za binadamu. Tumefika kuendesha mafunzo haya. Kwa kweli sio kama kuendesha mafunzo hasa, ila tunasema tunafuatilia yale tuliofanya kwa mwaka mzima tukiwatayarisha wakina mama kuingia kwenye uongozi. Kwa hiyo hii haijawa tu ni hapa. Tumekuwa na mtiririko wa kuweza kuwapika wakina mama, kuwaonyesha kwamba wana haki ya kuingia kwenye uongozi na kwamba wanahitajika kuingia kwenye uongozi katika kuleta maendeleo endelevu ya Tanzania. Sasa kwa sababu kwa miaka yote hii kuanzia tulipomaliza uchaguzi uliopita tumekuwa tukifanya haya mafunzo na nini na kuwaelimisha na kuwatambua na kufanya nini. Sasa tumefikia wakati mwafaka, kwa sababu hata kabla ya kuanza kuandikisha tuliweza kutoa hii taarifa, tukaenda tena kwenye vikundi mbalimbali, tukasema jamani, kama watu wenye kadi nendeni mkalipie kadi zenu, kwa sababu ni muhimu kwa Tanzania, hakuna ile usipokuwa na kadi. Ya pili, kama hujajiandikisha jiandikishe. Kwa hiyo tukahamasisha kwenye kujiandikisha. Ya tatu tukasema onyesheni nia, kwa sababu hatuwezi kuwa tunakaa nyuma alafu tunalalamika wakati sisi wenyewe hatujaonyesha nia. Kwa hiyo sisi tumeamua kufanya hii. Sasa tumegawanyika katika Tanzania, na hasa tumekuja kwenye vile vikundi vya taarifa na maarifa ambavyo vimekuwa tumeisha vikuza sana katika hii mikoa. Moja ya mkoa tuliokuza sana ni Mbeya, lakini iko Shinyanga, iko Mtwara, iko Songea, iko wapi. Kwa hiyo sasa hivi tumegawanyika hii. Lengo ni nini sasa katika masomo haya au katika hii ufuatiliaji wa mwisho? Tumefikia hatua ya kwamba tumehamasisha watu, wamejiandikisha, watu wamejitokeza, lakini kuna watu wameonyesha nia. Na katika kuonyesha nia tumeona kwamba tunakuja katika wakati mwafaka, kwa sababu tayari kuna baadhi yao wameisha teuliwa. Sasa kuteuliwa ni kitu kingine, ni kitu kimoja. Kufika kwenye uongozi ni kitu kingine. Sasa tumekuja tupikane, tuweze kupikana kikweli kweli, kama tumefikia hatua hii ambayo kama ni robo tatu ya hatua ya kutufikisha kule kwenye uongozi, kitu gani kifanyike ili sasa tuweze kupata nafasi, tuseme tupate kura. Kwa hiyo tulichokuja kufanya hapa ni kusisitiza, kupeana mwongozo, kupeana tunasema uwezeshaji na kadhalika, lakini kujifunza kutoka kwao vile vile, kuona kwamba ni kitu gani mpaka kufikia hapo umeteuliwa, ni nini kinachofanya sasa usifike huko mwisho. Hizi changamoto ndio tunataka tuzibainishe, halafu tuone ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukazi wekea mkazo au namna ya kuzitatua, namna ya nini, ili mwisho wa siku tupate kweli idadi kubwa ya wanawake katika uongozi. Kwa nini tunapigania uongozi? Sio kitu kigeni. Tanzania imeridhia mikataba mingi mingi ya kusema kwamba wanawake lazima waingie kwenye uongozi. Lakini sisi kitu tulichokataa sasa hivi ni ile ya kusema wanawake tukiwezeshwa tunaweza. Hii tumekataa. Tumesema wanawake wanaweza kwa uwezo wao, wanaweza. Wanawake ndio walioleta maendeleo ya familia. Wanawake, ukikuta familia iliyotulia ni wanawake. Ukikuta maendeleo ya familia ni wanawake. Sasa kama familia ni kitu kigumu sana katika familia, nyewe wenyewe mnajua jinsi tunavyowakuza, jinsi tunavyohangaika, tunavyofanya nini. Je, kama tumeweza haya, ni kitu gani ambacho kinatufanya tusiweze kwenye uongozi? Sasa tunataka kuleta yale nyumbani yaje kitaifa. Kama tumeleta maendeleo ya familia pale yakaishia hapa, tunataka kuyanyanyua yaje sasa katika ngazi na yaje ni, ili hata rais aweze kuwa na watendaji walio na imani kabisa ya kutenda, sio ile ya hofu. Kwa sababu wengi tunawaona wanaowekwa mara nyingine hofu, na anatekeleza kwa hofu kwamba haimo ndani ya damu yake. Lakini sisi wanawake tuna uongozi ulio ndani ya damu. Ni ile tu kwamba tulikuwa hatujaibuka, na hii yote ni kwa sababu mila, desturi nini. Lakini tumesema Tanzania tumepata uhuru lini? Kwa sababu mila na desturi kwa nini ziendelee kutubanabana? Kwa hiyo ndio hii tunayotaka kubomoa mifuko ya mila na mifumo ya mila na desturi, kuacha wazi wa kina mama ili nao wajione kwamba ni sehemu ya uongozi katika Tanzania.
Naitwa Flora Matias Mlowezi, Natokea kituo cha taarifa na maarifa Tigu Sheijombe. Mimi ni mwenyekiti wa vituo vya taarifa na maarifa wilaya na ni mshiriki pia wa mafunzo ya wanawake na uongozi yanayoendeshwa na TGNP Mtandao kuwajengea uwezo wanawake waliotia nia, wanawake waliothubutu kuchukua fomu kupitia vyama mbalimbali vya siasa wakiwania nafasi za vitongoji na vijiji. Ni mpango mzuri au ni mafunzo mazuri ya kuandaa wanawake ambao wametia nia, wamegombea, wamethubutu na jamii imewaamini ikawapitisha kupitia hivyo vyama. Lakini ninaona wanatumia nyenzo nzuri kwa sababu itawasaidia wanapoenda kufanya kampeni, kwa sababu ukipita kwenye kura za maoni ni lazima pia uwe na nguvu ya ushawishi kwenye jamii wakati wa kura zile zitakapopigwa tarehe 24. Kwa ni wakati mwafaka ambao TGNP ambapo wamekuja kutoa mafunzo kwa wanawake wa Mbeya vijijini hasa waliotia nia. Na nafikiri kwamba haya mafunzo yatakuwa na tija kubwa hasa kwa wanawake ambao bado hawajajiamini, pamoja na kwamba wamechukua fomu, kuna wengine bado wana hofu, hawezi hata kujieleza akiwa na uhakika. Kwa hiyo wakipata mafunzo haya, nafikiri kwamba wanawake hawa ambao wamethubutu watashinda na watafanya vizuri kwenye kampeni zao, lakini pia watakuwa ni funzo kwa wanawake wengine ambao hawakuchukua fomu kugombea. Maana yake hata mwaka baada ya uchaguzi huu unavyokuja uchaguzi ujao, na hata utakaporudia uchaguzi wa serikali za mitaa ujao, ninaamini kuwa kutakuwa na wanawake zaidi ya hawa waliojitokeza. Wengi watajitokeza kwa sababu watakuwa wamejifunza kwa hawa waliothubutu, ambao wanawaona kwenye jamii yao walikuwa pengine hawawezi hata kusimama, lakini saa hizi wanaona wamechukua fomu, wamethubutu, lakini wakapitishwa, wakaaminiwa na vyama vyao. Lakini mwisho wa siku wanakuja wanaona kwenye kampeni pengine hata ile kusimama, jinsi anavyoongea kwa kujiamini, lakini pia namna fulani ambavyo jamii ilikuwa inamuona ataonekana tofauti. Kwa hiyo ninaamini kwamba haya mafunzo ni mafunzo ambayo yataleta matokeo makubwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini hata chaguzi zijazo. Na labda cha kushauri pia TGNP, baada ya mafunzo haya na baada ya kufanya uchaguzi ule tutakapofanya tarehe 24, ninaomba pia warudi waweze kuwajengea uwezo wanawake hawa ambao watakuwa wamechaguliwa kwenye vitongoji, kwa sababu akishapita tayari anakuwa ni kiongozi au mwenyekiti kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ili mwenyekiti wa kitongoji huyu mama aweze kuongoza kwa kufuata misingi na sheria na taratibu za uongozi na mipaka yao, itasaidia sana wakiwajengea uwezo. Na watakapowajengea hapo, ina maana tunatarajia kwamba uongozi utakaokuwa wa kwao hawa wanawake na kwenye jamii hizo wanazotoka utakuwa ni uongozi wa mfano, kiasi kwamba hata jamii ambayo inadharau wanawake kwamba wanawake hawana uwezo wa kuongoza wataona tofauti kati ya wanawake na